Hili ni somo ambalo nilishalielekeza kipindi kilichopita. Katika siku ya leo naenda kulirudia tena kwa wale watu ambao hawajaelewa, basi nitaenda kukuelekeza vizuri namna gani ya kucheza correct score, jinsi ya kucheza correct score. Tunaposema correct score ni kama jinsi unavyoona hapa. Kwa hiyo hii mechi inatakiwa ishi matokeo kama haya ambayo unayaona. Sasa mbinu hii hautaenda kutumia uchambuzi wako mwenyewe, utaenda kuangalia ni mechi yepi ambayo inaweza kutoa kupitia watu ambao wanatoa prediction mbalimbali huko mitandaoni. Sasa katika mfumo huu naenda kukuelekeza kutafuta correct score kwa kutumia website mbalimbali ama application mbalimbali. Kwa hiyo kazi yetu leo tutaenda kusurvey, na hii ya kwanza ambayo inayotumia hapa inapatikana Play Store. Andika Football Prediction, Football Prediction. Yeah, Football Prediction. Ukishaandika hivyo Play Store utaidownload. Ni hii hapa. Ni hii hapa, muonekano wake unauona hapo. Hii ndio Football Prediction. Hii ndio ya kwanza. Sasa katika website hii nadhani hii hapo unaiona hapo. Tutaenda kuangalia hizi mechi wamewekaje, na correct score yetu ya leo tutaenda kutafuta mechi ambazo huenda pia hazifungani sana, lakini correct score tunaenda kuitafuta hapa ni correct score ya 1-1, ya sare ama ya 2-1. Kwa hiyo tutaziangalia hizi mechi. Sasa walivyoandika hapa haimaanishi kwamba kwa asilimia zote kitatokea hichi kitu. Cha msingi ni kufanya utafiti kama tunaenda kufanya huu hapa. Mechi ni hizo hapo, mimi nimezinakili hapo hadi saa 4:15 ya kina Kapavugo Grindavik. Kwa hiyo inachofanyika mimi ni kuzinakili hizi mechi, nitazirudia tena niziangalie hapa. Dundalk 2-0, Gelwan Watford 2-1, Althone 1-2, okay, Derry Bohemians, SC Rovers, Union St. Gilloise hawa kina Royal Antwerp, Zurich Sion, Ujipesti na Ludogorets la Kazadi hao, Fredrikstad, Ahasi na Sparta Praha tu hawa tunaangalia hapo. Okay, tayari nimeshamaliza hapa, nitaenda katika app nyingine. Nitaingia Google Chrome na kwenda kuandika VTBet kama jinsi unavyoona hapo na VTBet hivyo. Kwa hiyo nikishaandika VTBet moja kwa moja nitaikuta hii website ya VTBet. Hii ni website ambayo mimi waga naiamini sana na inatoaga uchambuzi mzuri lakini pia unahitajika ufanye na wewe uchambuzi wako na kujumlisha matokeo yake uone kama yatafanikiwa ama la. Hapa kuna hizi ambazo juu tumeweza kuziona pale. Ya hapa juu kwanza unakutana hizi prediction ambazo anatoa mwenyewe ambazo Fredrikstad amempa win, Rapid win, Ludogorets win, House na Rangers both team to score, Dundalk ashinde, okay. Lakini tutaingia hapa chini, kuna kitu ambacho wamekiweka hapa. Licha ya kufanya uchambuzi, utaweza kuona hii mechi alisema both team to score, lakini hapa ameweka anaweza akashinda yoyote hii mechi, lakini anaweza kushinda nyumbani pia, japokuwa hana asilimia kubwa. Kwa hiyo hii mechi haieleweki. Lakini Ludogorets la Kazadi tuliona kule na hivi hivi walivyoweka hapa 2-0, yani atashinda 2-0. Na mechi ya Union St. Gilloise hapa tunakutana tena wameandika 1-1. Tuna mechi ya Zurich pamoja na Sion tumekuta hapa tena Zurich wamempa goli moja kama walivyompa. Sasa hizi mechi mbili hizi, hata sio mechi mbili, yani hizi hii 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 hata hii nayo pia wamerudia kule alivyoweka hapa na kule ni hivyo hivyo. Haya matokeo yanaweza kujirudia. Lakini pia matokeo mengine ni ya Fredrikstad na Strømsgodset. Pia haya matokeo yanaweza yakajirudia tena. Kwa hiyo ili kufahamu sasa yatajirudia, tuchukue mechi ipi sasa, tunahitajika tena kuhama hapa twende katika kampuni nyingine ambayo labda pia itakuwa tunaipenda zaidi ama tunaifahamu kwamba inaweza ikatupa kitu kilichokuwa sahihi. Tutaenda kuangalia Foribet. Okay, Foribet. Foribet hii wanatoaga uchambuzi, zipo nyingi sana lakini kwa sasa na hizi tatu, na hii unaweza kutafuta hata nyingine pia na kuweza kuchukua. Utaweza kuona jana aliweka correct score hii mechi ameweka nyingi, lakini hii mechi ilitoa correct score ya klabu Guarani pamoja na University de Chile. Hii mechi kama ungechukua single single ungepata. Tuna mechi ya Jaro hii hapa, hii haijarudiwa, Lahiti haijarudiwa, hii haijarudiwa, hii haijarudiwa. Hii nayo pia hapa ni tofauti kidogo. Kwa hizi mechi sio mzuri leo kuwekea correct score. Sio mzuri kuwekea correct score hizi. Ila mechi nzuri ya kuwekea correct score ni ya Dundalk hapa. Dundalk imejirudia tena, nadhani hii ni mara ya pili ama mara ya tatu Dundalk ashinde 2-0. Lakini Fredrikstad hapa tunakuta 2-1. Umeona huyu amesema 2-1. Sasa ili kukuta correct score unalazimika na huko nako pia angalau yakuta hayo matokeo. Kwa hiyo tafuta kwenye vyanzo vingi kutana hayo matokeo yanajirudia ni yale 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 yale.
Kwa hiyo usikute hata sehemu moja ambayo haiko sawa. Umeona? Kwa hiyo tunaendelea kutafuta hapa huku chini, huku chini, huku chini. Kina Jazipoli au wanatoaga magoli, okay. Ahas yeye, hapana, hii sio. Hii sio Fredrikstad, ndio hii. Ahas hii. Kwa hiyo hizi mechi kidogo zina ukakasi. Hapa naona mechi ambayo inaweza kujirudia ile ya Union Saint Gilloise ile. Union Saint Gilloise. Kwa hiyo hivi ndivyo unavyoweza kutafuta correct score. Natafuta mechi ya Union Saint Gilloise. Okay. Yes, Saint Gilloise, Saint Gilloise, Saint Gilloise. Mbona kama nimepita Isa tatu. Saint Zurich na Sion hii pia nayo inamkanganyika, lakini inaonyesha kwamba Zurich ana asilimia kushinda. Hata pia hata hii, oh, ipo hivi. Hapa ni mechi gani? Okay, mechi gani ambayo inatoa? Okay, sasa hapa tutaendelea kufanya uchambuzi. Ngoja tuingie mechi ya Royale Saint Gilloise hii tuiangalie kwanza. Na kama pia inaweza katokea. Hii mechi ni ya sare hii. Hii mechi ni ya sare hii. Hii mechi ni ya sare. Ina asilimia kubwa kutoa sare, hata ukiwa kipindi cha kwanza sare sawa tu. Hata ukiwa kipindi cha kwanza sare sawa tu hii mechi. Kwa hiyo mechi ambayo tunaweza tukaona correct score yake ni ya 1-1 ni hii mechi ya Union Saint Gilloise. Hii ni 1-1 hii. Yaani hii nimeona iko vizuri sana. Union Saint Gilloise 1-1. Lakini pia wale wakina Dundalk wanafungana sana. Sasa timu ambazo zinafungana sana huwa siziamini kwa kutoa correct score. Sababu matokeo ishi 4-2 inakuwa ni ngumu hadi uchambue hivyo. Kwa hiyo hapa ni mechi moja tu ambayo mimi na imani kwamba itatoa sare. Na inatoa sare kwa sababu hawa kila mechi alikuwa anafunga yoyote. Anafunga nyumbani ama ugenini, kila mechi alikuwa moja inaibuka na ushindi. Na sare imekuwa ngumu kutoa kipindi cha karibuni. Kwa hiyo mechi hii wana asilimia kubwa ya kutoa sare tena ya both team to score na correct score ya 1-1. Sasa siku ya leo utaweza kuona baadhi ya mechi zinaweza zisitoe nini? Zisitoe correct score, lakini zipo zitazotoa, lakini ukifanya hivi kila siku mara kwa mara utakutana na mechi ambazo zinafanyaje, zinatoa correct score. Lakini mechi ya Dundalk hii imejirudia hapa ni mara ya tatu. Kwa hiyo hata mechi hii nayo pia sio tu kumuomba goli mbili, lakini pia correct score yake inaweza ikawa 2-0 hii mechi 2-0, au unaweza kashinda ashinde kipindi cha kwanza hadi kipindi cha pili. Kwa hiyo ni mechi ambazo ni ziko mbili. Kuna hii hapa 2-2 bila unaweza ukaiweka, au Union ukaiweka 1-1. Correct score zake ni hizo mechi mbili. Umeona? Kwa hiyo hapa tukijaribu kwenda kuziweka hapa tukaziangalie. Mechi ni hii hapa. Goli mbili, yani mbili ya mbili natoa. Kwa hiyo correct score ni hii hapa. Kwa 1-1 hii unaona ina odds 6 hii correct score ya 1-1. Umeona hiyo correct score yake hiyo ni ya 1-1. Mechi nyingine ya Dundalk, mechi ya Dundalk hii hapa tutaenda kutafuta correct score. Correct score, correct score, correct score. Niacha wapi correct score? Hii hapa. 2-0 ina odi 5. Hii hapa. Okay, mechi zako mbili una odi 35 hapa. Kwa hiyo unaweza ukafanya hivi kila siku, ukawa una beti tu correct score zako hivi hivi tu kila siku. Hivi hivi tuna beti hivi hivi tu kila siku. Nadhani utakuja kufanikiwa tu. Unafanya hivi uchambuzi, na sio hapa tu, unaweza ukapita unatembea kwenye groups mbalimbali, Facebook huko, Twitter, Thread, ukapita unatembea huko YouTube nini, ukawa unatafuta hizi mechi. Kwa unakuta mechi moja imejirudia, mechi moja wanasema watu wengi sare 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 sare. Hiyo mechi ukiweka correct score yake inapatikana. Hii ni mbinu ambayo nakupa ambayo utaweza kutumia mabukumeka wengine kuweza kugundua mechi gani za correct score au correct scores na mechi gani. Kwa hiyo ukizifuata hizo mechi, ukichukua mechi mbili unaweka mechi mbili unaweka mechi mbili unaweka, one day unafanikiwa. Naamini hivyo. Yeah. Kwa hivyo ndio jinsi ya kucheza correct score. Hakikisha una subscribe katika channel hii ili mradi kuendelea kupata update mbalimbali ambazo tutakuwa tunatuma kila siku katika channel hii. Na hii kampuni inayotumia hapa ni ya Paripesa. Kama una account, ingia Google, andika Paripesa. Ukishaandika Paripesa, fungua account yako kwa kuweka promo code ya Rama 50 kupokea bonus hadi 130% pindi utapokuwa umeweka pesa kwa mara ya kwanza. Umeona? Na lakini pia unapojiunga na application hii, website hii, utaweza kupata mikeka, utaweza kupata kodi pindi pale inapokuwa natuma mikeka kila siku katika chaneli hii. Asanteni.